Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya pray for, pray to, pray with, pray that. Ukielewa tofauti ya matumizi na maana ya hivi vifungu vinne vya maneno itaweza kukusaidia ili usichanganye, usitoe ujumbe tofauti na ule uliotarajia kutoa kwa kutumia kifungu ambacho si sahihi kati ya hivi vinne. Kwa hiyo twende moja kwa moja katika mifano tulionayo ili uone vile ambavyo unaweza ukatumia kwa usahihi vifungu hivi ambavyo nimevitaja hapa juu, kwa sababu ni mara kadhaa watu huwa wanavichanganya. Anatumia kifungu kimoja badala ya kingine na anapeleka ujumbe tofauti kabisa na ule aliyokuwa ameudhamiria. Twende katika mifano tulionayo moja kwa moja, tukianza na mfano wetu wa kwanza. Ngoja niweke ionekane vizuri. Mfano wetu wa kwanza ni wa example 1. It's time to pray for the sick. It's time to pray for the sick. It's time peke yake inamaanisha ni muda au ni wakati. It's time to pray ni muda wa kuomba au ni muda wa kusali au ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusali. Lakini tukienda kwenye kipengele chetu cha msingi ambacho ni pray for. Pray for inamaanisha omba kwa ajili ya, kwa Kiswahili kingine ombea. Kwa hiyo pray for the sick inamaanisha omba kwa ajili ya wagonjwa au ombea wagonjwa. The sick inamaanisha wagonjwa, ila pia unaweza kusema sick people, wagonjwa, nayo pia itamaanisha wagonjwa au watu wanaoumwa, sick people, ambayo watu wanaoumwa kwa Kiswahili rahisi au kwa neno moja tu ni wagonjwa. Kwa hiyo the sick pia inasimamia maana ile ile wagonjwa. Tukienda mwanzo mpaka mwisho, it's time to pray for the sick ni muda wa kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Kwa namna nyingine ni muda wa kuombea wagonjwa au ni wakati wa kuombea wagonjwa. Kwa hiyo zingatia hapa, pray for tumeshajua maana yake ni omba kwa ajili ya au ombea. Kwa hiyo usije ukaichanganya na kitu kingine chochote. Kwa hapa utakitumia kama unalenga watu fulani wanaohitaji kuombewa. Twende namba 2, namba 2 na yenyewe inatupa mfano mwingine ambao umetumia pray for, lakini ikitumia bila kutumia watu, imetumia hali. Everybody is supposed to pray for peace and harmony. Everybody is supposed to pray for peace and harmony. Twende hatua kwa hatua. Kwa wewe ambaye ufahamu, everybody inamaanisha kila mtu au kila mmoja. Naweza tukasema hivyo pia. Japo everybody inaweza katolewa pia ukatumia everyone. Kwa kusema everyone na yenyewe ni sana kusema kila mmoja au kila mtu. Everyone. Everyone is supposed to pray peke yake inamaanisha kila mmoja anapaswa kuomba. Everybody is supposed to pray. Kila mmoja anapaswa kuomba. Lakini tunabaki pale pale, pray for inamaanisha omba kwa ajili ya. Kwa hiyo everybody is supposed to pray for peace inakuwa kila mmoja anapaswa kuomba kwa ajili ya amani. Peace inamaanisha amani, harmony inamaanisha upatanifu katika mawazo, mtazamo na vitu kama hivyo, lakini kwa neno moja tunaweza kusema umoja. Kwa hiyo harmony kwa tafsiri ya neno moja, namna rahisi kabisa ya kuitafsiri ni umoja, au kama utasahau umoja utakumbuka upatanifu, au wengine pia naweza kusema mapatano, lakini inakuwa ni umoja katika kila kitu ambacho mnakuwa mnataka kukifanya, katika mitazamo, katika mawazo, katika kunia na vitu kama hivyo. Sasa tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata hii hapa katika ukamilifu wake, ambapo nitaisoma. Number 2, everybody is supposed to pray for peace and harmony. Everybody is supposed to pray for peace and harmony. Kila mmoja au kila mtu anapaswa kuomba kwa ajili ya amani na umoja. Kila mtu anapaswa kuomba kwa ajili ya amani na umoja, ambapo pia unaweza kusema kila mmoja anapaswa kuombea amani na umoja. Utakumbuka pray for, omba kwa ajili ya au ombea. Kila mmoja anapaswa kuombea amani na umoja. Kwa hiyo hapa sasa unaweza ukaondoa, kwa mfano hapa the sick, ukaondoa peace and harmony, ukaweka vitu vingine, maadam unajua tafsiri ya pray for na unajua vile pray for inaweza ikatumika kuleta maana ambayo unaikusudia. Mwanzo na mwisho wa sentensi unaweza kuongeza chochote kama utataka kutumia sentensi hizi nilizotoa hapa, lakini pia unaweza ukazibadilisha, lakini Ukizingatia pray for kile itakachomaanisha katika sentensi yako. Kwa mfano, unaweza kumwambia mtu nitakuombea, I will pray for you, nitakuombea, I will pray for you. Au nitakuombea upate pesa, I will pray for you to get money. Nitakuombea upate pesa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia vile ambavyo utapenda, maadamu maana yake ya msingi unakuwa umezingatia. Twende katika mfano tatu, example 3. I need to pray with you. I need to pray with you. Hapa tunaona pray with. Pray with inamaanisha omba pamoja na. Omba pamoja na. Japo wengi kwa Kiswahili anasema tu omba na. Omba na, ambayo inamaanisha omba pamoja na mtu fulani au kama ni kikundi cha watu na kadhalika. I need to pray with you inamaanisha ninahitaji kuomba pamoja na wewe. Ninahitaji kuomba pamoja na wewe. Wengine kwa Kiswahili kingi anasema ninahitaji kuomba nawe au ninahitaji kuomba pamoja nawe. Pia unaweza kaongeza kuomba pamoja nawe labda kwa ajili ya kitu fulani, jambo fulani au watu fulani. Hapa kwenye mabano kuna for our brothers and sisters. For our brothers and sisters inamaanisha kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu. Kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu. For our brothers and sisters. Kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu. Kwa hiyo tukienda mwanzo mpaka mwisho tunapata I need to pray with you for our brothers and sisters. I need to pray with you for our brothers and sisters. Ninahitaji kuomba pamoja na wewe kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu. Ninahitaji kuomba na wewe kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu. Twende katika mfano mwingine. Mfano wa nne utatupa kuona pray to inavyotumika na kile inachomaanisha katika sentensi, ambapo hapa uwe makini zaidi kwa sababu ndipo ninapokutana na makosa mengi katika matumizi ya pray to. Ina tofauti, yani pray to inachanganywa matumizi yake na pray for. Namba 4, number 4, pray to God. Pray to God inamaanisha muombe Mungu au omba kwa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kusema omba kwa Mungu usiseme pray for God. Unaposema pray for God inamaanisha omba kwa ajili ya Mungu au muombee Mungu. Ikiwa inamaanisha kwamba labda kama vile ambavyo mtu anaweza kuwa mgonjwa ukamwombea, unaposema pray for God unakuwa umemweka katika kundi hilo hilo kwamba labda ana shida fulani au ana matatizo fulani, kwa hiyo unataka uombe kwa ajili yake, yani umuombee atoke katika hayo matatizo au shida alionayo au afanikiwe katika kitu fulani. Kwa hiyo pray to God, muombe Mungu, au maana yake ni sana kusema elekeza maombi yako kwa Mungu, pray to God. Kwa hiyo kumbuka usichanganye tena pray for God na pray to God. Pray to God, muombe Mungu. Pray to God, omba kwa Mungu. Pray to God to help you. Pray to God to help you inamaanisha muombe Mungu akusaidie. Muombe Mungu akusaidie. Pray to God to help you. Pia zingatia huu mtiririko wa sentensi ilivyo, ili uwe unajua ni kitu gani unaweza ukakiondoa na sentensi yako ikabaki imekaa vizuri na kuleta maana nzuri. Kwa mfano kama hapa utaondoa labda hii hapa to help au to help you, na unaweza ukaweka labda to give you, to tell you, to show you na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kusema pray to God to show you the way out. Pray to God to show you the way out inamaanisha muombe Mungu akuonyeshe njia ya kutokea. Lakini tukiendelea na mfano wetu tulionao hapa, pray to God to help you, muombe Mungu akusaidie. Lakini pia kuna maelezo mengine yanayoendelea mbele ambayo tutaendelea kuyaunganisha, kwa sababu hapa nilikuwa nasisitiza kwanza mwanzo kabisa, ukipaelewa vizuri huku mbele hapata kupa shida. Pray to God to help you get out of that problem. Pray to God to help you get out of that problem inamaanisha muombe Mungu akusaidie utoke katika hilo tatizo. Muombe Mungu akusaidie kutoka katika hilo tatizo, au muombe Mungu akusaidie utoke katika hilo tatizo. Au pia unaweza kusema situation ambayo inamaanisha hali. Kwa hiyo tukiondoa problem tukaacha situation, tunapata pray to God to help you get out of that situation. Pray to God to help you get out of that situation inamaanisha muombe Mungu akusaidie utoke katika hiyo hali, au muombe Mungu akusaidie kutoka katika hiyo hali. Ambapo sasa hapa kabla ya pray to God unaweza kuongeza vitu vingine. Kwa mfano, you should pray to God, unapaswa kumwomba Mungu. You can pray to God, unaweza kumwomba Mungu. Kwa hiyo utatanguliza chochote kabla ya hapo kama utahitaji kufanya hivyo, maadamu maana ya msingi hii hapa hauipotezi. Tunaona, ngoja tuone sehemu nyingine ya mfano wa nne ambapo tuna maneno haya, pray to God for a better job. Hii ya mbele ngoja tuiache kwanza. Pray to God for a better job. Muombe Mungu kwa ajili ya better job, inamaanisha kazi nzuri zaidi au kazi bora zaidi. Kwa hapa ni sana kusema muombe Mungu kwa ajili ya kazi nzuri zaidi au muombe Mungu kwa ajili ya kazi bora zaidi. Kwa namna nyingine, ikiwa nalenga kwamba umuombe Mungu akupe kupata kazi ambayo ni bora zaidi ya ile ulionayo sasa au kazi ambayo ni nzuri zaidi ya ile ulionayo sasa. Pray to God for a better job. Kwa hapa tunaona for imekuja hapa, kuna to, lakini maana ya msingi ya sentensi haipotei kwa sababu utakumbuka tu pray to God imeshakaa sehemu yake, muombe Mungu au omba kwa Mungu for a better job, kwa ajili ya. Kwa hapa for imesimama kwa ajili ya kile kitu unachotaka kutendea. Pray to God for a better job. Kwa hiyo utaangalia muundo wa sentensi hii uweze kuutumia huu kubadilisha vile unavyoweza kubadili ili upate kile kitu unachokitaka katika sentensi ambayo utataka kuiunda. Tukiacha better job, tunaweza kwenda kwenye business opportunity. Pray to God better, ngoja tuiache. Pray to God for a better, hapa job tunaiondoa, alafu tunaenda business opportunity. Pray to God for a better business opportunity. Sasa business opportunity ni fursa ya kibiashara au fursa ya biashara. Kwa hiyo hapa ni sana kusema muombe Mungu kwa ajili ya fursa bora zaidi ya kibiashara au muombe Mungu kwa ajili ya fursa nzuri zaidi ya kibiashara. Twende katika mfano wa tano ambao ni mfano wa kumalizia, na hapa tutaona matumizi ya pray that. Pray that. Sasa pray that inamaanisha omba kwamba. Kama umewahi kusikia kitu kama hicho katika Kiswahili, mtu anasema kwa mfano, omba kwamba Mungu afanye hiki na hiki, omba kwamba isiwe hivi na hivi, omba kwamba iwe hivi na hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio pray that kwa Kiingereza. I pray that, ninaomba kwamba. I pray that God would restore happiness inamaanisha ninaomba kwamba Mungu arejeshe furaha. Ninaomba kwamba Mungu arejeshe furaha. I pray that God would restore happiness. Naomba kwamba Mungu arejeshe furaha. Hasa hapa muundo wa hii sentensi unabaki kama ulivyo, lakini tafsiri ya Kiswahili inabaki kama hiyo niliyosema. Kwa hiyo utakapotaka kutengeneza sentensi nyingine, utazingatia muundo huu, uondoe vile ambavyo vinaweza vikaondoka, vile ambavyo havitatakiwa kuondoka vibaki, alafu utapata tafsiri hiyo ya Kiswahili niliyosema. Tafsiri itakuwa inakuja katika mtindo huu. Kwa mfano, I pray that God would give you a car. Hii inamaanisha ninaomba kwamba Mungu akupe gari. Ninaomba kwamba Mungu akupe gari. I pray that God would give you a car. Lakini I pray that God would restore happiness, naomba kwamba Mungu arejeshe furaha. Naomba kwamba Mungu arejeshe furaha. Na hapa kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hapa neno would, unaweza ukakuta wakati mwingine kuna neno would, wakati mwingine kuna neno may, wakati mwingine kuna neno will, lakini tafsiri yetu ya Kiswahili itabaki pale pale. Kwa mfano hata ingekuwa I pray that God will restore happiness, tungebaki na tafsiri yetu tu ile ile, naomba kwamba Mungu arejeshe furaha. Au I pray that God may restore happiness, tungebaki na tafsiri yetu ile ile, ninaomba kwamba Mungu arejeshe furaha. Hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa ya Kiswahili unaweza kuipata, ambayo itakusaidia kwenda na sentence kama hizi hapa za Kiingereza kwa kuzitafsiri au pia kwa kuziunda kutokana na tafsiri ya Kiswahili niliyoisema. Kwa hiyo ukikuta would, ukikuta may, ukikuta will, utabaki na tafsiri ile ile. Lakini in our marriage, in our marriage inamaanisha katika ndoa yetu. In our marriage, katika ndoa yetu. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho wa sentence hii tunapata I pray that God will restore happiness in our marriage. I pray that God would restore happiness in our marriage. Naomba kwamba Mungu arejeshe furaha katika ndoa yetu. Ninaomba kwamba Mungu arejeshe furaha katika ndoa yetu. Hapa mwanzo unaweza ukaondoa I ukaweka kitu kingine chochote kulingana na vile utakavyohitaji. Kwa mfano, we pray that, tunaomba kwamba, she prays that, he prays that, anaomba kwamba, na vitu kama hivyo. Au we should pray that, tunapaswa kuomba kwamba, afu unaweza kuendelea mbele, labda Mungu afanye kitu fulani na fulani. Twende katika sehemu ya kumalizia katika mfano wa tano huu. Kuna maneno haya hapa, it's time to pray for the sick that God may heal all of them. Hii hapa nitaimalizia baadaye kwenye mabano. It's time to pray for the sick. Utaikumbuka mwanzo kabisa tumesema it's time to pray for the sick inamaanisha ni muda wa kuombea wagonjwa au ni muda wa kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Alafu kuna that ambayo inamaanisha kwamba it's time to pray for the sick that God may heal all of them. Kwa hiyo hii inakuwa ni muda wa kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwamba Mungu awaponye wote. Umeona hapa tumetumia may, lakini hata ingekuwa would, hata ingekuwa will, tafsiri yetu ingebaki pale pale. God may heal all of them inamaanisha Mungu awaponye wote. God may heal all of them, Mungu awaponye wote. Lakini kwa sababu hii may nilikuwa nimesema inaweza kutumika may au would au will. Kwa hiyo hata ingekuwa God would heal all of them, tungebaki na ile ile kwamba Mungu awaponye wote, Mungu awaponye wote. Lakini katika mtiririko wa sentence kama hii ambayo nimeitumia, kwa sababu hili neno that wakati mwingine halimaanishi kwamba, linamaanisha hicho, kile, lile, huyo na kadhalika. Lakini katika mtiririko kama huu wa sentence, that itamaanisha kwamba. Kwa mwanzo mpaka mwisho hapa tunapata it's time to pray for the sick that God may heal all of them. It's time to pray for the sick that God may heal all of them. Namaanisha ni muda wa kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwamba Mungu awaponye wote, au ni muda wa kuombea wagonjwa kwamba Mungu awaponye wote. Lakini pia unaweza ukatoa all of them ukaweka them all, ikawa it's time to pray for the sick that God may heal them all. It's time to pray for the sick that God may heal them all, ambayo inakuwa inamaanisha vile vile kwamba ni muda wa kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwamba Mungu awaponye wote. Baada ya kuziona hizi sentensi kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi mwanzo nisome kwa Kiingereza tu ili uone kama ukizifuatilia zikisemwa kwa Kiingereza utakumbuka kile kilichomaanishwa katika sentensi hizi, sawa na yale maelezo niliyotoa ya Kiswahili. Number 1, it's time to pray for the sick. Number 2, everybody is supposed to pray for peace and harmony. Number 3, I need to pray with you for our brothers and sisters. Number 4, pray to God to help you get out of that problem, or pray to God to help you get out of that situation. Number 4, part 2, pray to God for a better job or business opportunity. Number 5, I pray that God would restore happiness in our marriage. It's time to pray for the sick that God may heal all of them. Or it's time to pray for the sick that God may heal them all.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.